Kwenye mechi ya Ligi Kuu ya raundi ya 11 iliyochezwa katika uwanja wa Stima jijini Nairobi.
Elizabeth Wambui aliifungia Gaspo katika dakika ya 6 baada ya kuunganisha krosi kutoka kwa Sheri Langach. Katika dakika ya 30, Diana Wachira alipachika kimiani bao la pili la Gaspo. Mechi hiyo ilienda mapumzikoni Gaspo ikiongoza mabao 2-0. Baada ya kipindi cha pili kuanza, Laventine Hemo alifungia Kibera Soka Ladies katika dakika ya 56. Teresia Maleve alihakikishia Gaspo alama zote baada ya kuifungia bao la tatu dakika moja kabla ya muda wa ziada.
Juu ni game ya kwanza, haijakuwa game rahisi na pia haijakuwa ngumu cause most of the teams hatujakuwa tukitrain, ndo sasa tumeanza kurecover, but for us sisi tulikujia win sisi kama Gaspo, so zinaweza sema nimefurahi na teamwork, then tunaendelea hivyo tukipick kila game venye itakuwa.
Ligi ikiisha tuna plan kubaki ligi, hatutaki kwenda relegation, of which the next 3 matches zenye ziko mbele tuna plan zote tupige win, tubaki ligi, hatutaki kwenda relegation.
Kwenye mechi nyingine, Wadadia ilishinda Oserian Ladies mabao 2-1 katika uwanja wa Mumia Sports Complex, huku Vihiga Queens ikiilemea Eldoret Falcons mabao 2-0 katika uwanja wa maonesho wa Eldoret. Karanja David, Darubini Michezo.